Kulinda. Sawa mwanangu?
Sawa mama.
Nitahakikisha unatimiza ndoto zako za kusoma masomo ya sayansi.
Sawa mama, asante sana. Nimekuelewa vizuri sana.
Mimi sio chanzo cha tatizo, bali wewe ndiyo chanzo cha tatizo.
Hapana, mimi sio chanzo cha tatizo, bali wewe ndio chanzo cha tatizo. Hapana, mimi sio chanzo cha tatizo, bali wewe ndio chanzo cha tatizo.
Hapana, mimi sio chanzo cha tatizo, bali wewe ndio chanzo cha tatizo.
Hapana, mimi sio chanzo cha tatizo, bali wewe ndio chanzo cha tatizo.
Hapana, mimi sio chanzo cha tatizo, bali wewe, wewe, wewe ndio chanzo cha tatizo.
Mama, wanasema siwezi. Ati kwa sababu mimi ni msichana. Msichana ni nani? Msichana ni nani? Msichana ni nani? Kwani msichana ni kuchelewa kuamka na kuwahi kulala?
Hapana.
Mama, msichana ni kufua, kupika na kuosha vyombo tu.
Sio hivyo tu.
Msichana ni malezi, ni kumlea mume na kulea watoto.
Hapana. Hayo ni majukumu ambayo mwanamke anayafanya kwa ufanisi kabisa, lakini yapo mengi ambayo mwanamke anaweza kuyafanya katika jamii yake yote na kuweza kuleta maendeleo katika nchi yake. Mwanangu wewe,
Yaani nimekusikiliza muda mrefu sana ukiongea upuuzi wako na huyu mtoto hapa.
Upuuzi gani?
Huu ni upuuzi.
Wewe
Huyu mtoto amemaliza shule.
Kwa hiyo wewe
anatakiwa aolewe nipate ng'ombe zangu.
aolewe, aolewe mwanangu. Mwanangu anaweza kusoma masomo ya sayansi.
Sasa nakwambia hivi, kama mimi ndo baba
Wewe toka kule. Wewe, wewe, wewe. Lazima akasome. Wewe. Wewe.
Jamani, nini? Nini? Mzee Mandago. Mzee Mandago, tusikilizane. Mama sikujua. Kuna nini mama sikujua?
Mimi namshinda kuelewa mume wangu. Eti anataka amuozeshe mtoto wangu. Asisome masomo.
Inatosha, inatosha mama sikujua. Mama sikujua. Inatosha.
Mzee Mandago, mwache mtoto asome. Hivi unanijua mimi ni nani?
Kwani wewe ni nani?
Mimi ni mhandisi.
Mhandisi kitu gani? Mwanangu, kusikiliza mwanangu. Mhandisi.
Mzee wangu, zama zimebadilika. Upo dunia wapi mzee wangu? Wanawake wanaweza kushiriki katika maendeleo ya jamii. Anaweza kuwa mkemia, anaweza kuwa injinia, anaweza kuwa daktari na chochote anachofikiria katika ndoto yake. Upo dunia gani mzee wangu?
Mzee Mandago, sikiliza. Haya, wewe unataka binti yako aolewe eti upate ng'ombe 16. Si ndio bwana?
Ndivyo.
Ng'ombe ngapi?
16.
Unaniangalia mimi?
Wewe umefanya nini?
Juzi nyumbani kwangu zimeshuka ng'ombe 60, ng'ombe wa maziwa, ng'ombe wa nyama.
Ng'ombe 60. Nani kaolewa pale nyumbani kwako mpaka umpate ng'ombe 60?
Mzee Mandago, hakuna mtu aliyeolewa. Nimesomesha watoto wangu wa kike. Binti yangu wa kwanza anafanya kazi mkemia mkuu wa serikali.
Ah, bwana wewe.
Binti yangu wa pili anafanya kazi maabara. Binti yangu wa tatu anafanya kazi engineering.
Sasa hiyo mzee mwenzangu na kuniambia kwamba huyu mwanangu mimi huyu sikujua huyu sikujua anaweza akawa mwanasayansi bingwa huyu.
Ndio.
Huyu anaweza akapewa mradi huu wa treni ya umeme huyu akasimamia.
Ndio.
Huyu mwanangu anaweza akapewa ule mradi wa bwawa la umeme kule Rufiji huyu akasimamia huyu.
Mzee Mandago, Sijamaliza.
Ndio.
Sijamaliza. Rais wa taifa hili ni nani?
Mama Samia Suluhu Hassan.
Hujamaliza, ni nani?
Ni mama.
Kiko wapi? Kiko wapi?
Mnajua ndugu zangu, ni kwamba tu mimi nimepitiwa kidogo.
Omba msamaha.
Ni uelewa tu.
Omba msamaha.
Mhandisi zamani sana. Mke wangu. Mke wangu samahani bwana. Nimepitiwa mimi.
Omba msamaha wote.
Mimi nahakikisha mwanangu sikujua atakuwa mwanasayansi bingwa.
Ndio, ndio.
Mwanangu sikujua huyu atakuwa bingwa katika masuala ya akili mnemba.
Ndio. Sasa nasema hivi, tumegundua mzee Mandago kwamba wewe ndio chanzo cha tatizo.
Hapana jamani, mimi sio chanzo cha tatizo. Nimekosa tu uelewa. Eti wanajamii wenzangu, si mmesikia lakini si mmeona wenyewe? Sasa tunatakiwa kujua kwamba wanawake wanaweza. Wanawake wanaweza kuwa wahandisi, wanawake wanaweza kuwa magwiji wa hisabati, wanawake wanaweza kuwa Katika taifa letu.
Basi tusherekee, basi tusherekee jamani, tusherekee.
Mama tembea twende. Mama tembea twende.
Haya, washangilieni sana, makofi mengi kwao.
Msichana tembea twende.
Ni ujumbe mzito kabisa.
Ewe mama tembea twende. Owe msichana tembea twende. Tembea, tembea, tembea twende. Tembea, tembea, tembea twende.
Jamani, makofi mengi kwao. Hebu ngoja kidogo, yule dada injinia yuko wapi? Injinia, hebu sogea pale pale, sogea pale tafadhali. Mmemwona injinia? Anamuinspire kila mtu, pigeni makofi mengi kwake. Na kinachonifurahisha kwa injinia, urefu ni amri ya Mungu, ufupi amri ya Mungu, lakini unene wake ni juhudi zake jikoni. Pigeni makofi mengi sana.